Hiyo siku ya mwisho anaenda India kufanya hayo matibabu yake, aliniaga vizuri, aliniambia mdogo wangu naenda na una uhakika nitarudi, na nitarudi nikiwa mzima wa afya.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wangu? Matumaini yangu huu mzima wa afya. Kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika chaneli hapa, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo maneno kisha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba familia hai na kutokupitwa na mikasa na updates za matukio mbalimbali ambayo kila siku nitakuwa nakuwekea hapa. Kama ambavyo tunafahamu kwamba kama taifa, kama nchi tuna majonzi mazito, tunasema tanzia, ambapo tumempoteza mtu muhimu kabisa kwenye tasnia nzima ya burudani ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la kama Karina au Hawa. Aliyepo mbele ya kamera ni mtu ambaye anayajua mengi, anayajua mazito ambayo pengine ukienda kuyasikia utaenda kuelewa ni kitu gani ambacho pengine kilikuwa kimejificha chini ya carpet. La muhimu na la maana kabisa, hakikisha umesubscribe ili usipitwe na haya ambayo pengine mara kadhaa na mara zote nitakuwa nakuwekea. Kumbuka kwamba Hawa alifariki akiwa anafanyia matibabu kule India. Mara kadhaa amekuwa akipewa muda kwamba muda wako wa kuishi umefika, lakini mara kadhaa alikuwa akimwamini Allah au Mwenyezi Mungu, akiamini kwamba atapona, lakini mwisho wa siku tunasema kila chenye mwanzo hakiwezi kukosa mwisho. Mwanadamu yote aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi zinahesabika. Madam, pole na msiba kwanza.
Asante sana.
Unajisikiaje sasa hivi ambapo msiba bado unaongeleka, lakini mpaka sasa hivi haujafika nyumbani?
Kusema kweli, yani naumia sana, nashindwa kuelezea hisia zangu, lakini naumia sana sana sana, kwa sababu Hawa ameishi vizuri na mimi, alikuwa kama dada yangu, alinichukulia ni moja ya familia, yani alinipenda sana na tuishi naye vizuri.
Pole sana kwa hilo. Ana mengi nadhani kama ambavyo unaona anajaribu kufunguka ili muweze mkaelewe mazito ambayo pengine madam alikuwa anaendelea nayo, madam alikuwa anaishi naye. Msiba ulikukuta ukiwa wapi?
Mi nilikuwa nyumbani kwa sababu mi ni mfanyakazi wake wa ndani, nilikuwa nipo na mtoto wake, ana mtoto wa kiume. Nilikuwa nipo nafanya fanya usafi, ghafla nikapigiwa simu ya msiba, naambiwa dada Hawa.
Pole, usilie, ni maisha na ni vitu ambavyo nadhani mtazamaji unaweza ukawa unajua jinsi gani msiba unaumiza, hasa kwa yule ambaye amekulea kwa kipindi chote. Usilie, ni maisha na tunaendelea kukupa pole na tutaendelea kuwa pamoja zaidi kwenye hili janga zito ambalo linaendelea. Mtazamaji, tega sikio lako kwa sababu kuna mengi, na ikumbuke kwamba msiba huu au ugonjwa huu ambao pengine umempelekea mauti sio wa leo wala jana. Karina ugonjwa wake ameenda naye kwa muda mrefu kidogo, labda kipindi anaugulia ugonjwa huu alikuwa anatamka maneno gani au ni vitu gani ambavyo alikuwa anavizungumza?
Mi alikuwa ananipa matumaini sana kwamba mdogo wangu naenda, mpaka hiyo siku ya mwisho anaenda India kufanya hayo matibabu yake. Aliniaga vizuri, aliniambia mdogo wangu naenda na una uhakika nitarudi, na nitarudi nikiwa mzima wa afya. Mpaka hiyo siku anaondoka anaenda India, nimemsindikiza mpaka pale anapanda ndege, mpaka hiyo mara ya mwisho anarudi, ameenda India sasa na amenipigia simu, tunaongea naye vizuri, ananiambia mdogo wangu.
Mlikuwa mnaongea naye kawaida au video call? Yani kipindi mnawasiliana naye?
Tulikuwa tunapenda sana kuongea naye video.
Alikuwa kwa kipindi ambacho alikuwa anaishi kule, alikuwa anakuasa nini hasa baada ya kuondoka? Maana yake yupo kule tayari na wewe ndio upo nyumbani, kitu gani ambacho alikuwa anakuhasa mara nyingi?
Mara nyingi alikuwa ananiambia mdogo wangu, hata hiyo siku anapoondoka aliniambia mdogo wangu naondoka, baki vizuri na mwanangu, niangalizie mwanangu kwa sababu nimeishi naye vizuri sana huyo mtoto wake. Na aliniahidi akirudi atanipatia nyumba moja kwa sababu mimi nimekuwa kama familia kwake. Na aliniahidi vitu vingi, aliniahidi akienda huko ataninunulia simu kubwa iPhone. Aliniahidi vitu vingi vingi vingi. Naumia sana hajaweza kunifanyia hata kimoja, na nasikia taarifa ameondoka.
Hapo umefanya naye kazi kwa muda gani? Yaani miaka mingapi ambapo umefanya hizo kazi kwake?
Tumefanya kazi muda mrefu mpaka saizi tuna takriban miaka 6. Nipo naye, namsaidia kazi za ndani mpaka tumefikia hadi ile muda tunaitana ndugu, yani amenichukulia kama mwanafamilia mdogo wake.
Hapo hapo nadhani kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavifahamu zaidi. Miaka 6 ni mingi sana. Ni mtu ambaye alikuwa ameshafanya kazi na watu maarufu wengi sana. Kwa kipindi ambacho alikuwa anaugulia akiwa nyumbani, Walikuwa wanakuja kumtembelea au kama zilivyo tabia za wasanii, hujawahi kuwaona? Kwa wewe ambavyo kipindi ulikuwa unaishi naye dada nyumbani.
Nimeishi naye, watu waliokuja kumuona walikuwa yani ni wachache sana, ila waliokuwa wanamsaidia misaada mbalimbali kwenye simu, wanatuma chochote kitu, walikuwa wanajitolea kiasi chake, lakini hawakuwa wengi sana.
Watu maarufu labda walishawahi kufika nyumbani kwa the way ambavyo kipindi wewe ulikuwa hapo nyumbani ulivyokuwa unaona, walishawahi kufika nyumbani?
Hapana, hakuja hata mtu, labda sijajua kwa hospitali, lakini kwa nyumbani sikuona mtu yoyote alikuja kumuona. Ndiyo.
Okay. Hiyo nyumba ambayo alikwambia kwamba kirudi atakuja kukupa, alitaka kuja kukupa kama urithi, kama zawadi au kama nini? Au mlikuwa mpo kwenye ahadi ya malipo ya kazi ulikuwa unaifanya?
Kwa sababu nimekwambia tulikuwa tunaishi kama familia, alitaka nipe kama zawadi ya kuishi vizuri na yeye pamoja na mwanaye. Nimefanya kazi muda mrefu kwa uaminifu na aliniahidi vitu vingi, nimeishi naye vizuri, ndio maana akaniambia kuna nyumba moja nitakupatia kama zawadi.
Hiyo nyumba ulishawahi kuiona, labda alishawahi kukupeleka before akakwambia nyumba labda ndo hii na kufanyia tu maandalizi ya finishing ili uje uishi?
Ndiyo, aliwahi kunipeleka na mara nyingi alikuwa yaani kabla yani enzi ya uzima wake na kabla hajaanza kuumwa, alikuwa anapenda sana ni kunitoa out. Ni mtu alikuwa anapenda kufurahi muda wote, kunipeleka out. Na hiyo siku alinipeleka mpaka kwenye hiyo nyumba yake, kanionyesha, akasema mdogo wangu, hii nyumba ikiisha nitakupa wewe kama zawadi. Kwa sababu umeishi na sisi vizuri kama familia na kuchukulia kama mdogo wangu.
Ametoweka na yote ambayo aliahidi pengine hayajawa yametimia. Kwa namna moja ama nyingine, unahisi au unavyoona una nafasi yote ya kudai kwamba hivi vitu marehemu aliniambia atanifanyia, kwa hiyo waliobaki wanaweza pia kukupa, au unahisi umeshapoteza kila kitu?
Kwa mimi nahisi nimeshapoteza kila kitu kwa sababu yeye aliniahidi atanipa, lakini sijajua kama watalifikiria hili swala, lakini kwa mimi ninavyoona nimepoteza kila kitu.
Okay. Una mpango wa kuondoka nyumbani au utaendelea kuishi nyumbani kama mtoto wa nyumbani? The way ambavyo umeishi naye, lakini pia ndugu wanavyokujua, mtoto anavyokujua. Una mpango wa kuondoka kwa sababu bosi wako hayupo tena, au una plani za kwenda kuwa hapa hapa King'ang'a?
Kwa mimi hapa nahisi nitaendelea kubaki hapa kwa sababu alivyoondoka aliniambia nikae nimwangalie sana mtoto wake, ni hivyo yani sitaondoka kwa sababu ya mtoto wake, nitabaki ili nimwangalie mdogo wangu, maana hata mtoto mwenyewe kanizoea sana, kwa hiyo siwezi kuondoka kumwacha katika hichi kipindi kigumu peke yake.
Kuna maneno ambayo mtaani yamekuwa yakizungumziwa zaidi kwamba marehemu kulingana na ugonjwa ambao alikuwa anaumwa na namna ambavyo umemsumbua, kuna ushirikina au alikuwa anarogwa kwa namna moja au nyingine. Labda kipindi mnakaa naye mnapiga story, alishia kuzungumzia kwamba labda anarogwa, sio ugonjwa wa kawaida.
Hapana, yeye alikuwa anapenda sana kututia moyo sisi, alikuwa anatuita, tunakaa, tukienda kumtembelea hospitali, ananiambia mdogo wangu ni Mungu tu, naamini ipo siku nitapona na nitatembea, nitarudi kwenye hali yangu ya kawaida kama zamani. Yeye ni mtu wa imani sana na alikuwa na imani mpaka muda wa mwisho ananipigia simu kabla hajafariki. Sasa tumeongea naye takriban masaa 7. Ananiambia mdogo wangu, kaa vizuri na mdogo wako huyo, wewe ndio unayenijua mimi vizuri, wewe ni kama familia. Aliniambia maneno mengi mengi, sikujua anamaanisha nini, na alikuwa na furaha sana kwa sababu aliniambia yupo anajiandaa kwa kurudi, na aliniambia nisimwambie mtu kama yeye anarudi, anataka afanye surprise tu.
Kuna tuhuma.